Tuanze na education. Tuko na ndugu yetu alipokuwa vetting alisema qualification yake si ya education. Education imekuwa paralyzed. Alafu watu wananiambia hapa Ruto atakuwa term mbili. Watoto wazazi hawajui shule zikifunguliwa pesa watatoa wapi. Alafu watu wengine wako hapa wanatuambia Ruto ni term mbili. Lakini mmerogwa. Mheshimiwa Spika, hii SHA mmelipiwa, si muende muangaliwe kidogo kidogo hospitalini kama mko sawa. Kabisa Mheshimiwa, education ametapatapa, hata angalau angetafuta ule mzee Ongeri kidogo angeifufua. Lakini imemshinda kabisa. Halafu watu wako hapa anasema term ni mbili. Hata Midigo naye nilikuwa namheshimu sana, ameingia hapa kwa hiyo wimbo term mbili. Yaani anasema wacha tu Wakikuyu wateseke. Kuna Mkikuyu anateseka? Si ni watoto wetu wote wanateseka, Mheshimiwa Spika. Lakini hasira hii ya kusema ati wacha tupige kwa sababu hatukumpigia Ruto kura, wacha tumpigie watu wote wateseke, ule wako. Sisi tusaamua kama William Samoei Ruto habadiliki ni one term. Hii hatuwezi kubadilika. Kuna vijana wazuri, Mheshimiwa Spika, kuna Matiang'i, kuna Kalonzo. Mheshimiwa Spika, mimi hata nashangaa hao wengine. Mheshimiwa Spika, nikiendelea kusonga kidogo hii swali kidogo, unajua ni ile hawa watu wanatukoroga, manake tumejipanga, wanataka kutukoroga. Ile Mheshimiwa Ruto akipeleka watu State House akiwa 10,000 10,000, wakitoka ati wanaimba two term, wakiita kwa wacha tungoje firimbi, bado miaka 2. Wewe unatuambia kwani tuko kwa kura sahi? Saizi hatujaenda kwa kampeni. One term sisi tunasema hiko, kama wewe huioni shauri yako. Mheshimiwa Spika, nataka kusema hivi Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka ameunga hawa jamaa mkono mara tatu, 15 years ya Kiwest. Saizi ya tatu ati hawamuoni. Wameona Ruto ule walipinga akituambia ni mwizi, saizi wameingia wanasema ni mweupe kama pamba. Na wale ndio walikuwa wanasungusa Kalonzo na paybill. Tuchangie Raila awe rais na paybill. Saizi wamemruka na paybill yake, wameenda na pesa, wameacha Kalonzo huko. Wanasema hana pesa, hana chopa. Sasa rais akituambia ameleta ndege ya billions, ati Kenya tuko kwa vita. Kwani first priority ilikuwa ni education ama ni ndege? Mheshimiwa Spika, nataka kumjibu Johnstone Muthama. Alikuwa ni chairman wa UDA. Kila siku akiamuka alikuwa anaamuka mlima, pigieni Ruto kura. Leo hii amesahau sababu ako kwa nundu anakula, anaambia Kalonzo, anamjibu kama nani? Hata yeye kwanza alikataliwa kuchaguliwa kama senator Machakos. Anamjibu kama nani? Johnstone Muthama ni nani kwa kisiasa? Bibi yake amechaguliwa kuna chama cha Wiper, senator hapa. Sasa yeye hana adabu. Mheshimiwa Spika, ikituambia kwamba Wakamba na Wakikuyu hawezi kumchagua Kalonzo, Wakikuyu na Wanandi walimchagua Ruto. Sasa wale walichagua Ruto wameondoka, wale ambao hawakuchagua Ruto ndio wanasema two term. Hata nyinyi hamuoni kama Muthama amekorogeka, Mheshimiwa Spika? So mimi namwambia Muthama, yeye akikula kula kwa hiyo serikali imeoza, hale tu pole pole, atuachie na one term. Sisi ndio tunaimba na sisi ndio tunajua vile tutamtoa William Samoei Ruto tupeleke nyumbani, hata kama amejimpanga na ndege. Mheshimiwa Spika, mimi namalizia hivi. Mimi tumejipanga kama jamii ya wale ambao ni Bantus. Nimesema Bantus tumejipanga. Hii kazi ni Bantus versus Nilotes. Na hawa Nilotes sasa hii, maana ni wafugaji, tutawaonyesha vile uongozi unakaa. Hawezi kutupeleka kama ng'ombe. Sisi si ng'ombe. Asante.
Asante sana, asante sana. Asante John Mukaria. Gen Z.